Baadhi ya viongozi wa ndani wa Rais William Ruto wamesema kuwa ushirikiano uliopo kati ya serikali na chama cha ODM ni ishara tosha kwamba rais ataibuka tena mshindi kwa kura nyingi katika uchaguzi wa mwaka 2027. Wanasema hatua hiyo imeonyesha mwelekeo wa taifa kuungana kwa ajili ya maendeleo.
Nyinyi mlifikiri nacheza, nadanganya. Ilifanyika ama haikutendeka? Sasa wakati mwingine nawaambia kwamba 2027 Ruto na Raila wameshikana na Mudavadi yuko pale. Sitaki kusikia tena ati munabahatisha. Mumeonyeshwa barabara, nawaambia tena hiyo ndio barabara, na nitawaambia kesho hiyo ndio barabara.
Aidha, baadhi ya mawaziri wamejitosa wazi katika siasa, wakihimiza wananchi kumrejesha Rais Ruto kwa mhula wa pili kwa madai kuwa ametekeleza maendeleo yanayozidi yale ya mtangulizi wake.
There is no superior community, there is no superior region, there is no superior religion here in Kenya. The Constitution provides, and William Ruto is becoming a victim of these political shenanigans because he wants to unite the people of Kenya.
Mimi nasema tupatie Ruto second term tena, alafu akimaliza tutakaa chini na Dr. Nur, tutakaa chini na ndugu yangu Yakub, tutakaa chini na Ali Wario, na mimi pia ninakaa hapo, na tuseme ni nani anakuwa rais na nani anakuwa deputy wake na nani anakuwa sasa minister wa finance. Juu hata mimi nitakuwa nimechoka sasa hiyo na hiyo kazi.
Hata hivyo, mwakilishi wa kike wa kaunti ya Trans Nzoia amemkosoa Gavana George Natembeya akimtuhumu kwa kupinga serikali mara kwa mara, akidai msimamo huo umekwamisha maendeleo katika eneo hilo.
Juzi nimeona magavana wameenda Homa Bay. Kaunti yetu hakuna mtu alienda. Kule kongamano ilikuwa ili magavana waseme kila ambacho wanahitaji. Maendeleo hapa ya kutoka kwa national government haikuji vizuri kwa sababu sisi tunafunga mkono tukisema tawe. Nyinyi mko kwa tawe? Nyinyi mnataka maendeleo ama mnataka tawe?
Mbunge wa Sirisia John Waluke ameongeza kuwa juhudi za Rais Ruto katika kuimarisha uchumi ndizo zitakazomsaidia kupata uungwaji mkono mkubwa wa wananchi.
Harambee! Nyinyi mko na habari kwamba William Ruto ameng'ang'ana na nchi hii. Mko na ukweli kwamba wale wa kabila walinyang'anya pesa yote wakaenda nayo. Amerudisha Raila, wanafanya kazi kuhakikisha kwamba nchi ya Kenya imekuwa nchi tulivu, imekuwa nchi ambayo watalii wanakuja, imekuwa nchi ambayo biashara inaendelea. Huyu vile alienda au wa kabila wakienda ng'ambo kule Amerika, si mumeona Kenya imetulia? Saa hii mumeona maandamano? Mnaona, mnasikia maandamano mahali?
Miongoni mwa sababu zilizotolewa na viongozi hawa kuhusu kuchaguliwa tena kwa Rais William Ruto ni kuimarika kwa uchumi wa taifa, ushirikiano wa serikali na baadhi ya viongozi wa upinzani, utekelezaji wa sera muhimu pamoja na kukamilika kwa miradi kadhaa ya maendeleo. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.